Wa Domeco FM, kama ni kwanza unafungulia redio yako hii ni 101.6 106.6. Msikilizaji wa Domeco FM. Kipindi hewani ni Ibando ambacho kinakujia kila siku majira ya saa 8 hivi. Uliotoka kumsikiliza hapo ni DJ Spark ametoka kikiwasha kwa goma la Zuchu hapo nasema oh my god. Bwana, leo kuna mambo mengi ambayo tumekuandalia msikilizaji wa Domeco FM. Miongoni mwa mengi ambayo tumekuandalia bana, kuna story nyingi ambazo zipo zimetrendi huko mitandaoni. Langu jina ni Omari Msonde, bila kusahau siko mwenyewe hapa, niko na wanyama wanyamwezi humu wamekuandalia mengi sana. Nikiwa mkono wangu wa kulia hapa nipo na
Halimu Hamisi.
Halimu Hamisi, bila kumsahau hapo
Metusela Elia.
Marcel Elia, bila kumsahau
Utakuwa nami Elia Odongo mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi.
Ya, hao ni baadhi ya washikaji ambao nipo nao humu ndani kwa ajili ya kukuhabarisha wewe msikilizaji wa 106.6. Bana, unaweza kuungana nasi ama ukashirikiana nasi katika mengi ambayo utakuwa umeyasikiliza au umeyasikia kutoka hapa. Unachotakiwa tu ni kutuma ujumbe wako mfupi kwa nambari 0652 58 28 69. 0652 58 28 69. Unachotakiwa msikilizaji wa 106.6, tuma jumbe lako humo, alafu kwamba nimekuambia kwamba tuna mengi ambayo tumekuandalia humu pamoja na msanii wa Bongo Flava Nandy the Africa Princess atangaza ujio wa albamu yake mpya. Bila kusahau pia na Jux Juma yeye naye pia kamzawadia mke wake pesa, kampa mimi kibunda. Bila kumsahau pia na story yake hiyo. So unachotakiwa tu bana ni kusalia hapa. Ngoja tuende mapumziko madogo, alafu tutarejea tena kuendeleza. Tuwasikilize kwanza hapa wanaotupa shavu kuendelea sisi kuwepo hapa.
Yawezekana swali kubwa kichwani mwako ni namna gani unaweza kuwa bora katika fani ya uandishi wa habari na utangazaji? Usihangaike. Dodoma Media College ni chuo bora cha uandishi wa habari nchini Tanzania. Kinakutangazia nafasi za masomo katika ngazi ya astashahada na stashahada. Chuo kina studio zenye vifaa bora na vya kisasa ambavyo humjengea uwezo wa mwanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi. Utaalamu wa kupiga picha, kutengeneza vipindi vya radio na TV, uandishi katika gazeti ni sehemu ya mafunzo kwako.